Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, habari za leo. Si mwingine ni ndugu yenu Dr. Shaban Kagufa, Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania na katika mkoa wetu wa Mwanza. Ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, leo tunaendelea na vipindi vyetu kwa muda mrefu, takriban wiki 2, tukiwa tuna majukumu mengine, lakini leo tumeona tuweze kuendelea na vipindi vyetu kuwafahamisha Watanzania wasiokuwa Tanzania. Lakini leo tunazungumzia mambo ambayo yanawakabili watu wengi sana duniani, na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Mama zangu, baba zangu, naomba mnisikilize, kwa sababu haya yanakugusa wewe, yananigusa mimi na yanagusa watu wengine, kwa sababu ndoa nyingi leo zimekufa, lakini pia wapenzi wengi leo wameachana. Utakuta mpenzi wa mtu, dada mtu, dada yetu huyo ni mzuri kweli kweli, ni mzuri kweli kweli, lakini hawezi kukaa na wanaume, ataachana, ataachika. Utamwona baba ni mzuri, ni mzuri kweli kweli, baba wa mtu, kaka wa mtu ni mzuri, anapendeza, lakini mtu huyu hawezi kudumu na wanawake. Kwa hiyo hii imekuwa ni tatizo. Sasa lazima tuangalie changamoto hizi zinaanzia wapi. Ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, yako matatizo haya. Kwa mfano, upande wa kina mama, utamwona dada ni mzuri sana, lakini ana matatizo ambayo hayamfurahishi mume wake. Unakuta mwanamama huyu katika sehemu ya uke wake anapofanya tendo la ndoa na mwanamume, mtu huyu anakuwa ni mtu katika maeneo yake yale asili, anakuwa ni wabaridi sana, anakuwa ni wabaridi sana. Sasa mwanamume huwa hawezi kufurahia tendo lile anapokuta hakuna joto hata kidogo. Hili ni tatizo kwa upande wa kina mama. Lakini sambamba na hilo, wakina mama hao hao katika sehemu ya uke wake anaweza kajikuta anatokwa na maji yenye harufu mbaya. Hili ni tatizo kubwa sana. Au wakati mwingine akatokwa na vitu vyeupe katika sehemu za uke wake, na wakati mwingine vitu hivyo vitakavyotoka vinakuwa na harufu kweli kweli. Sasa watu wengi wameshindwa kuelewa matatizo haya ni matatizo yanatokana na nini, lakini matatizo haya hayamwachi bure. Utakuta mama huyu anasumbuka sana, tumbo linamuuma sana, au mgongo unamuuma sana. Mama huyu anakosa amani, na wakati mwingine hata katika unasaji wa ujauzito akinasa mimba zinatoka, akinasa mimba zinatoka, au wengine hata kutokunasa mimba kabisa. Anashindwa kuelewa, shatumia dawa nyingi sana, lakini bila kupata mwafaka wake. Kwa hiyo watu wengi sana, hasa upande wa kina mama, wamekuwa na matatizo ya namna hiyo, lakini mpaka leo hawapati majibu ya kutosha kwamba ana matatizo ya namna gani. Sasa sikiliza mama yangu, tukimaliza wewe tutazungumza na baba pia, tuangalie matatizo yao kwa haraka haraka, kwa sababu vipindi vyetu vinaendelea. Kwa hiyo tumeona tuanze na kina mama. Naam, aidha sababu ya kwanza inaweza ikawa ni katika ulaji wa vyakula, hasa vyakula vyenye kemikali kama vile nyama nyekundu na vinywaji vikali. Hivi vinywaji au hizo nyama nyekundu zikatengeneza uric acid. Uric acid asili yake ile uric acid, sumu zinazotokana na vyakula, asilimia kubwa ni kwenda kuvuruga mfumo mzima wa homoni, ni kwenda kuvuruga mfumo mzima wa homoni. Na kwa sababu hiyo tumependelea kula vyakula vya kisasa sana, tumepoteza mwelekeo na tayari kunaanza kujitokeza shida za namna hiyo. Homoni, ndugu zangu, ni kitu muhimu sana katika mwili wa mwanadamu, na Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu kwa mpangilio maalum. Ndio maana lazima uwe na homoni ambazo katika kuta za tumbo lazima kuwe na utaratibu mzuri ambao Mwenyezi Mungu amekutengenezea wewe. Naam, amekutengenezea mfumo mzuri ili uweze kupata homoni vizuri. Hapa kuna ushirikiano wa vitu vingi sana, na kwa sababu muda wetu unakuwa hauwezi kututosha, lakini haitoshi kusema kwamba homoni ni kitu muhimu sana, na unapokuwa tayari umevuruga mfumo mzima wa homoni, lazima matatizo mengine yajitokeze. Kwa Kwa hiyo hii uric acid asili yake ni kwenda kuvuruga mfumo mzima wa homoni na lazima yatokee matatizo ya namna hiyo. Lakini si hivyo tu, hata wakati mwingine kupoteza nguvu za kuona, wakati mwingine kusikia mwili hauna nguvu, na wakati mwingine kusikia magoti yanauma, maana yake unaanza kutambaliwa na gauti. Haya ni matatizo ambayo akina mama wanakutana nayo. Hiyo ni kwa sehemu ya kwanza. Aidha, sehemu nyingine ya pili ni kupatikanwa na majini mahaba. Majini mahaba. Na wakina mama wengi wamekuwa wakijitafutia majini mahaba kwa kujiangalia kwenye kioo akiwa mtupu. Hii imekuwa ni tatizo kubwa sana. Majini mahaba huwapenda sana wakina mama ambao wapo utupu, yani wakiwa hawajavaa nguo. Ukumbuke sisi binadamu ambao tumeumbwa kwa udongo, basi majini hutamani sana maumbile ya wakina mama kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni maumbile yanayovutia na majini wanapenda sana maumbile hayo. Sasa nikushaurini tu kwa hilo kwamba mnapomaliza kuoga maji yenu, basi jitahidi sana ujipake mafuta ukiwa umevaa nguo. Usipende sana kukaa unajitazama kwenye kioo ukiwa mtupu, unamkaribisha jini mahaba. Na jini mahaba anapokuwa tayari amekupata, maana yake anakuvurugia mfumo mzima wa mawasiliano ya mapenzi, iwe ni kwa mume wako au kwa mpenzi mwingine. Kwa sababu gani? Anapenda au anakutumia muda wote. Kwa hiyo huyu anaweza akakupulizia upepo mchafu, maana yake ukawa unatokwa na vitu kama tulivyovisema, au wakati mwingine unapomaliza tendo la ndoa harufu kali inajitokeza kiasi kwamba hii ambayo inamkera inaweza ikamkera mpenzi wako au mume wako. Lakini si hivyo tu, hata wewe mwenyewe kutokea kumchukia mwanamume yoyote. Naam. Lakini pia unaweza ukawa unafanya tendo la ndoa na bila kufikia kileleni. Yote hii inaweza ikasababishwa na vitu viwili, aidha jini mahaba, aidha uric acid, kwa sababu tumepoteza utaratibu wa ulaji wa vyakula vya kiasili. Sasa upande wa kina baba nao kuna shida gani? Upande wa kina baba kuna matatizo makubwa tena kweli kweli. Wakina baba wengi wana mifumo miwili. Anaweza kafanya tendo la jimai, tendo la ndoa, lakini hata mwanamama akashindwa kuelewa huyu mtu alimaliza lini, alimaliza lini. Sawa sawa, maana yake huyu mwanababa kwa sababu alishavuruga mfumo mzima wa homoni zake, uric acid imetafuna mfumo mzima. Kwa hiyo huyu mwanababa anaweza katokewa na namna mbili. Ima anapofanya mapenzi basi kwa sekunde hiyo hiyo akawa amemaliza. Hilo nalo ni tatizo kubwa sana ambalo unamwacha mwanamke bado hajafikia hatua ile ambayo anaikusudia kufika kileleni. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini pia mwanababa wengine anaweza akafanya tendo la jimaa, yani tendo la ndoa, na ikafikia mahala akachukua muda mrefu sana bila kutoa zile mbegu, hadi ye mwenyewe anachoka na wakati mwingine akashindwa kumaliza. Hili ni tatizo kubwa sana. Lakini jambo jingine kubwa zaidi, upande wa kina baba, anaweza kafanya tendo la ndoa, lakini mbegu anazozitoa mwanababa huyu zikawa ni za baridi kweli kweli, kiasi kwamba ambacho mama atakuchukia, kwa sababu mbegu zako zinatakiwa ziwe na joto, ziwe na nyuzi joto kuanzia 40 na kuendelea mpaka kufikia nyuzi joto 50 au 60. Kuwe na joto ambayo zile mbegu zinapotoka kuenda kwa mama, basi yule mama anazisikia zinamchoma sehemu fulani, anasikia ladha. Lakini leo hii wakina baba huwezi ukajua kamaliza lini au hajamaliza, kwa sababu hata baada ya kumaliza zile mbegu zilivyotoka zimetoka, utadhani zimetoka kwenye maji ya baridi, au kana kwamba kama vile maji yaliyokuwa ndani ya friji sasa ndio yameingia. Kwa hiyo yule mwanamama anashindwa kuelewa mume wake kamaliza muda gani, anashtukia tu baba anamwambia mimi nimemaliza. Sasa huyu mwanababa, lakini utamkuta pia ni mgonjwa sana, ni mgonjwa sana, mgongo, kiuno, miguu, kupoteza nguvu za kuona, kupoteza kumbukumbu. Haya ni matatizo makubwa ambayo yanatukuta kwa sababu tunazoea kula vyakula ambavyo ni vyakula vya kisasa, alafu tunaingiza sumu nyingi sana ndani ya miili yetu, ambayo sumu hii imevuruga mfumo mzima wa homoni zetu. Sasa ushauri wa kwanza, kama kweli itakuwa ni katika tatizo la mfumo wa homoni, yaani tumevuruga homoni zetu, basi kuna kitu ambacho nataka nikushauri. Turudi kwanza kula vyakula vyetu vya asili, kwa maana mboga za majani, lakini na matunda. Lakini pia Tupende kula zile mbegu za maboga. Mbegu za maboga unazikaanga, halafu unakula zikiwa zimekaangwa. Maana yake nini? Maana yake zile mbegu za maboga zinakwenda kutengeneza homoni yako, kuibalance homoni yako ziweze kukaa sawa sawa homoni zako. Ndugu zangu, tukumbuke sisi wanadamu kuna kitu kinaitwa tezi. Tezi zinakaa katika kuta ya tumbo. Tezi ndio inayofua mtengenezo au mmeng'enyo. Tezi inatengeneza mmeng'enyo wa kupatikana homoni. Homoni itapeleka kwenye kitu kinaitwa insulin, lakini insulin itapeleka kwenye kitu kinaitwa kama atakuwa sijasahau kidogo, lakini of course ni kwamba lazima kuwe na utaratibu wa mfumo mzima, sababu kidogo hapo nimesahau kidogo. Lazima kuwe na mfumo mzima wa kukamilisha utaratibu wa homoni, na homoni lazima igawike katika sehemu nyingi sana. Kwa hiyo watu wengi leo tumepoteza virutubisho, hatuna virutubisho. Lakini jambo jingine, tunameza pia dawa hizi za kizungu bila kufuata utaratibu wa madaktari. Hili nalo pia ni tatizo, maanake sumu zitakwenda kuungana. Daktari anakushauri Panado hii ina gramu 500. Kwa hiyo unapomeza Panado hii, kunywa maji mengi. Sawa sawa, tunachukulia dawa ambazo ni simple kabisa, lakini wewe unapokunywa Panado zile au unapokunywa zile Cipro, unachukua maji ya glasi moja, yaani vidonge vile unavimezea maji ya glasi moja. Sasa mwisho wa siku ile sumu ya vile vidonge ambayo itakiwa itoke katika njia ya haja ndogo, maana yake ile sumu inakwenda kuungana na sumu nyingine. Mwisho wa siku wewe sumu zinaungana za vyakula pamoja na vidonge au dawa hizi za kizungu pia. Kwa hiyo unakwenda kupata kitu kinachoitwa unapata maradhi makubwa kama vile gauti, sumu zimezidi ndani ya mwili. Na leo wengi wakienda kupimwa nakuta sumu ni nyingi sana ndani ya mwili zinazotokana na vyakula na vinywaji mbalimbali. Lakini pia ikiwemo na uvutaji wa sigara, unywaji wa vinywaji vikali, vyote hivi vinakwenda kuungana. Kwa hiyo turudi katika mifumo yetu ya kiasili, tupende kula mboga za majani, lakini pia tupende kula matunda kwa wingi na kufata maelekezo pia ya madaktari, itatusaidia sana. Ndugu zangu, nimeona niyazungumze tu kwa ufupi kwa sababu hii clip ni ndefu sana. Tungeweza kuzungumzia mfumo mzima wa homoni kwa mapana yake. Namna gani ambavyo homoni inapatikana, inakwenda kwenye insulin na maeneo mengine yote kwa upana wake, lakini muda haututoshi. Lakini pia wewe kama una matatizo hayo ya gout, yani una matatizo ya uric acid, kuna dawa hii hapa. Hii ni dawa ambayo imetengenezwa kwa utaratibu na kwa mfumo mzuri. Dawa hii inaondoa uric acid kwa 100%. Dawa hii itakutibu gout na kukurudishia kumbukumbu. Dawa hii ni dawa ambayo imetengenezwa kwa miti maalum. Mti mmoja ambao tautaja, lakini mingine siwezi kutaja. Kuna mti mmoja maarufu unaitwa mti wa msoma. Ni mti maarufu sana kwa ajili ya kuchanganya katika dawa maalumu kwa ajili ya kuondoa, kutibu hiyo gauti, yani kuondoa sumu zitokanazo na vyakula. Naam, dawa hii na inapatikana tena kwa bei nafuu kabisa. Hii matumizi yake ni simple sana. Kijiko kimoja ni sawa na glasi moja ya maji ya vuguvugu. Unakunywa asubuhi, mchana na jioni. Yaani glasi moja asubuhi, mchana na jioni. Dozi yake ni kopo 4. Unamaliza shida kabisa yote ya sumu zitokanazo na vyakula. Unaiondoa uric acid ndani ya mwili wako na kujitibu gauti ambayo imekuathiri katika sehemu za magoti. Ndugu zangu, mnakaribishwa sana. Naam, lakini pia kama kweli wewe una matatizo ya majini ndio yanayokusababishia kutokupata wachumba, yanakuvurugia ndoa yako, wewe umekuwa ni mtu wa kuachika, umekuwa ni mtu wa kuacha, basi tumia fusho hii, ambayo fusho hii imechanganywa na dawa nyingi, dawa maalumu, dawa za Kiarabu, dawa za kiasili zimechanganywa katika dawa hii. Unamuondoa huyo jini kwa kutumia kujifusha dawa hii. Tena simple tu, usiku unaweka mkaa wako, unachukua dawa kidogo, unajifusha, yani unajifukiza, jini yule pale anaondoka. Naam, na ni vizuri sana utajifusha ukiwa umepunguza nguo zako, yani ukiwa peke yako, ili kusudi dawa hii iweze kuingia katika maeneo ya sehemu za siri kwa ajili ya kumfukuza jini mahaba. Kumbuka jini mahaba anapenda sana kukaa chini ya kitovu kwa ndani ya tumbo. Jini mahaba anapenda sana kukaa katika sehemu za mgongo, kiunoni. Jini mahaba hujenga kambi ya maeneo hayo.
Na ndio maana atakupulizia upepo mchafu mbaya. Unapofanya tendo la ndoa, basi kunatangulia ile harufu mbaya ambayo inamchukiza mume wako. Sasa jiulize, ni wakina mama wangapi, dada zetu wangapi wazuri kabisa, anapofanya tendo la ndoa mume wake au mpenzi wake hapendi tena kurudia? Kwa hiyo jiulize kwanza swali hilo, kwa nini mume wako hawezi kurudia tena tendo la ndoa wakati ukimwona ana nguvu ya kutosha? Au unaweza ukasikia hata kule nje ana wapenzi wengi, lakini kwako kwa nini hawezi kurudia tendo la ndoa? Hilo swali atakiwa ulijibu. Lakini kitu kingine, kwa nini mnapolala mkimaliza tendo la ndoa mara moja, basi yeye hugeukia upande wa huku mpaka kesho asubuhi, hataki kukutazama au hamtaki kutazamana? Hebu jiulize swali, na ukimuuliza akwambia mimi ubavu huwa unauma sana, kwa hiyo acha mimi nilalie huku, au mimi nishazoea kulalia ubavu huu wa huku. Hebu jiulize maswali, maana yake kuna shida. Hebu itatue shida hiyo ili kusudi masuala yako ya kimaisha yaweze kuwa mazuri. Na ukumbuke jini mahaba sio jini mzuri, anaweza akakuvurugia masuala yako ya kazi na masuala ya biashara, lakini pia akakuvurugia hata mahusiano na marafiki zako. Jini mahaba sio mtu mzuri. Sasa unaweza ukanipataje kwa ajili ya mawasiliano kama utahitaji hata ushauri? Unaanza na jumlisha 255 762 626975. Kwa wale waliopo nchini Tanzania unaanza na 0762 626975. Tunapatikana Mwanza, wilaya ya Nyamagana, opposite na hospitali ya wilaya ya Nyamagana. Ofisi yetu inapatikana Masjidi Johari. Karibu sana, piga simu tushauriane, piga simu tushauriane. Lakini baada ya hapo, mimi niwatakie usiku mwema, lakini siwezi kuondoka hivi hivi. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi wote wanadamu na atuepushe na vikwazo na mabalaa mbalimbali. Lakini pia Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wetu wa nchi, wakuu wa nchi, Mwenyezi Mungu awaepushie maradhi na mabalaa mbalimbali. Sisi kama Tanzania tunajivunia kuwa Tanzania na tunajivunia kuwa na viongozi ambao wanatujali, lakini pia wanatutendea haki za msingi kama Watanzania. Mwenyezi Mungu awajalie sana viongozi wetu na wakuu wa nchi. Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wetu wa serikali. Hakika Mwenyezi Mungu awajalie. Sisi hatuna cha kuwalipa, ila kwa kazi kubwa wanayoifanya watalipwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wetu wa dini wote katika madhehebu yote mbalimbali, ili imani za watu ziweze kukaa sawasawa. Na ili ziweze kukaa sawasawa, maana yake tunahitaji kuwaombea viongozi wetu wa madhehebu mbalimbali. Lakini pia waumini tuendelee kushiriki katika sehemu za ibada ili tuweze kupata yale uliokuwa huyajui, basi tuyapate kwa viongozi wetu, na Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, bye bye. Wenu Dr. Shabani Kagufa, Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.